MCL Digital.
Shamla shamla za mchezo wa watani wa jadi zinaendelea kupamba moto kama inavyofahamika, Januari 4 itajulikana kama ni Simba ama Yanga ambaye atakayekuwa mbabe wa jiji hili la Dar es Salaam na mbabe wa mtaa wa Kariakoo. Na hapa kama unavyoona tupo makao makuu ya club ya Yanga mtaa wa Jangwani na Twiga. Hapa ni juu kabisa ya jengo la club ya Yanga, na tumekuja hapa kuongea mawili matatu na wadau mashabiki wa club ya Yanga. Kama unavyoona kule ni mashabiki wa klabu hiyo ambao wanajiandaa namna ambavyo wanaweza kwenda kuisapoti klabu yao siku hiyo ya Januari 4 ambapo watacheza dhidi ya Mnyama. Kuna baadhi ya vifaa vyao ambavyo vimeonekana kufunguliwa leo, ikiwemo ngoma, matalombeta, ikiwemo na gloves nyeupe ambazo bila shaka watakuwa wametunukiwa kulingana na vifaa ambavyo wamevinunua. Tusongee nao mawili matatu, gharama ambazo wametumia kununua vifaa na namna ambavyo wanajiandaa kuelekea kwenye mchezo wa Kariakoo Derby. Wanajivunia sana Yanga, mshambuliaji wao huyu Tariq Seif ambaye alifunga kwenye mchezo uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tutaongea nao mengi, tutafahamu kutoka kwao. Ni sio mwongeaji sana. Haya bana, ongereni kwanza, naona mpo kwenye maandalizi.
Ya, asante sana. Tuko kwenye maandalizi kwa ajili ya kuelekea kwenye mechi ya Jumamosi dhidi ya Simba. Kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha, na sio kwa ajili ya maandalizi tu haya ambayo mnaoyaona hapa. Sisi kama mashabiki wa Yanga ambao tumeamua kujoin kwa pamoja, tukaweza kununua vifaa vya uhamasishaji uwanjani kwa ajili ya kusaidia timu yetu, lakini pia vifaa hivi vinaenda kuzinduliwa maalum kwa ajili ya siku ya mechi ya Simba na Yanga, lakini sio kuzinduliwa tu, ni siku ambayo pia tumeiandaa maalum kwa ajili ya kupata furaha sisi wana Yanga.
Aha. Unaonekana ni kiongozi hapa. Tuambie hiki ni kikundi kinaitwaje na kama kiongozi unaitwa nani?
Ya, mimi kwa majina naitwa Mudikabwe. Watu wa Yanga wengi wananifahamu kwa jina hilo. Lakini pia kuhusu kikundi, hili ni kundi la Yanga WhatsApp Supporters makao makuu. Tumeleta maana ya ile jina la Yanga WhatsApp Supporters makao makuu kwamba tumekuja na ule uhalisia wenyewe. Na hivi ni baadhi tu ya vitu tu vichache ambavyo tunahitaji kuvifanya, lakini kuna jambo kubwa zaidi litakuja mbeleni ambalo tunalifanya kwa ajili ya kusupport timu yetu. Kuna mabadiliko mengi yametokea sana kwenye timu zetu mbili, Simba na Yanga, kuhusu mashabiki kujitokeza kwa wingi viwanjani, lakini kuna kitu kimepungua uwanjani, sisi tumekiona kitu cha hamasa kwa upande wa mashabiki, kwamba mashabiki wengi wakifika uwanjani wanakaa tu, wana relax, wanasubiria goli lifungwa, wanashangilia tu, labda imepigwa pasi ndio wanaanza kushangilia. Lakini sisi tumeamua kama Yanga WhatsApp Supporters makao makuu basi kuonyesha na mapinduzi pia ya uhamasishaji uwanjani, ili kila aliyekuwepo uwanjani aweze kuhamasika na kwa ajili ya kuisupport timu. Kwa hiyo tunaandaa vitu vingi sana za kumfanya kila mshabiki aliyekuwepo uwanjani basi aweze kuhamasika kwa ajili ya kuisupport timu. Kukaa uwanjani kunasababishwa na vitu vingi. Kuna vitu vingi ambavyo vinafanya watu wengi wakae uwanjani kwa sababu hakuna vitu vya kuhamasisha watu wawepo uwanjani zaidi ya mpira unaoendelea. Kwa hiyo sisi tumenunua vifaa hivi hapa kwa ajili ya kuhamasisha watu. Vifaa hivi ni moja tu ya vichache ambavyo tunakusudia kuvinunua. Kwa hiyo kuna vingi, ni vingi na zaidi ambavyo vitakuja, kwamba ngoma zitakazopigwa pale uwanjani, jinsi zitakavyopigwa na sisi tunavyohitaji sisi, basi ziweze kumhamasisha kila mmoja ambaye yuko pale uwanjani, na ndani ya dakika 90 zinazoendelea uwanjani basi ajihisi kwamba yuko uwanjani anaangalia mpira, lakini anapata burudani nyingine nje ya mpira.
Gharama ya baadhi ya vifaa ambavyo nimeviona hapa vikifunguliwa ni bei gani, na pengine kiujumla mna plan ya kutoa bei gani kuchukua vifaa vyote kwa ujumla kukamilisha namna ambavyo mnaweza kwenda kwa support team?
Bajeti yetu nzima ambayo tumekusudia kununua vifaa hivi ni shilingi milioni 15.
Lakini mpaka sasa tumeweza kutumia shilingi milioni 8 tu kukamilisha vifaa hivi. Kwa hiyo utaangalia kwamba kuna kitu kama milioni 7 ambayo imebaki kwa ajili ya kukamilisha hivi vifaa. Kuna baadhi ya matarumbeta yanahitaji kuongezwa, hizi ngoma pia zinahitaji kuongezwa, lakini pia nadhani kuna watu ambao wanaangaliaga mashabiki wa timu nyingine zile kubwa, kuna nani fulani bangili fulani za kufunga miguuni na kwenye mikono, kwamba wale watu ambao wanakuwepo uwanjani ambao wanacheza zile bangili zinakuwa nazo zinaongeza hamasa uwanjani. Lakini mbali na hivyo pia kuna baadhi ya matarumbeta mavuvuzela yale tunahitaji pia kuwanunua kwa wingi. Mavuvuzela sio kama yale yaliyotumika kwenye kombe la dunia Brazil, ndio tunahitaji kuyatumia.
Sapoti mnaipata wapi? Sapoti kwa maana ya mtu anayewapa backup kwenye manunuzi ya hivi vifaa na hiyo pesa kwa ujumla mmepata wapi?
Yaani kuhusu support, kusema kweli hatujasapotiwa na mtu yoyote zaidi ya sisi wanachama wenyewe wa grupu la Yanga WhatsApp Supporters makao makuu. Tunajitolea kwamba tunajiwekea malengo, tunahitaji kununua ngoma moja, ngoma moja inauzwa 600,000, basi tunaanza kuchangisha ngoma moja 600,000, hela ikipatikana inaenda inanunua ngoma. Tunahitaji kununua tarumbeta moja, gharama yake ni kiasi kadhaa, inakusanywa hela inaenda kununua ngoma. Michango ni wana grupu ndani ya grupu la WhatsApp wenyewe wanachangishana 10,000 10,000, 5,000 5,000, mwenye 2,000, na mwisho wa siku inakamilika, tunaenda kununua. Hatujapata msaada wa mtu yoyote zaidi ya sisi wenyewe members wa Yanga WhatsApp Supporters makao makuu. Labda kupitia hiki ambacho watu wanakiona wanaweza wakavutiwa, kama wanahitaji kutusaidia basi tunawakaribisha, kwa sababu lengo letu ni kuisaidia timu yetu, na pia tunawahitaji wana Yanga kwa ajili ya kuisaidia timu yetu. Sisi tumefungua tu njia, kwa hiyo tunaweza tukawakaribisha na watu wengine kwa ajili ya kulisogeza na kufikia lile lengo ambalo tunalolihitaji sisi kufikia malengo yetu.
Tumalizie kwa kuangalia mchezo wenyewe. Ukiangalia watu wengi wanazungumza kwamba Simba inaonekana bora kuliko Yanga kwa kuangalia mchezaji mmoja mmoja na mpaka namna ambavyo timu imekuwa ikicheza. Pengine hayawapi hofu kuelekea kwenye huu mchezo?
Kwa watu ambao ni wazoefu kwenye masuala ya mechi za Simba na Yanga huwa hawezi wakasumbuliwa na ubora wa Simba. Ni kweli Simba kwa mwaka huu au kwa msimu huu, hii miaka hivi karibuni wamekuwa wako kwenye hali nzuri. Lakini mechi za Simba na Yanga haziamuliwi kwa dakika 90. Kwa sisi ambao ni wazoefu wa Simba na Yanga, Simba na Yanga zinaamuliwa nje ya mchezo. Umeelewa? Kwa hiyo mpaka dakika hii ni kwamba, na ndio maana mashabiki wa Yanga tunajiamini kuliko hata Simba. Ni kwamba mechi hii tunaenda kushinda. Lengo letu sisi ni kuhitaji pointi 3, kwa sababu ukiangalia kuna gap la mechi mbili za draw ambazo Simba tumewazidi sisi, ambao tumetoka draw. Sababu mara kwanza tulikuwa tumefungwa mechi moja na draw moja, naye alikuwa akafungwa moja na draw mbili. Sisi tumekuja kupata draw nyingine mbili, tukawa na draw tatu. Kwa hiyo kuna pointi 4 hapa zimeelea. Kwa hiyo sisi ili tuzipate hizi pointi 4 na tuzipunguze, ni lazima tumfunge Simba. Tukipunguza hizi pointi 3 kwa Simba, maana yake tunabakiwa na pointi 1. Hiyo pointi 1 tutakuja kukutana mbele ya safari, tutaipata.
Kwa uwezo ambao wameonyesha Tariq, tumalizie Tariq Seif ambao wameonyesha kwenye mchezo uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara kiasi cha kuwafanya muweze kupata alama tatu muhimu. Unafikiri Tariq anaweza kafua dafu mbele ya ukuta wa Simba?
Ya kusema ukweli, naweza tu nikawaambia kwamba Tariki atakuwepo uwanjani na atacheza mpira. Lakini atakayefunga goli la Yanga wala sio Tariki. Watafungwa na mtu ambaye hata wenyewe hawakumtarajia. Kwa hiyo Tariki ni moja ya mchezaji ambaye kusema ukweli ameingia kwenye timu yetu, ameleta mabadiliko, sababu kama mshambuliaji ambaye alisajiliwa, lakini mwisho wa siku ameonyesha kile ambacho ameletwa, ametuokoa kwenye wakati mgumu. Kipindi ambacho tulikuwa tunaona kabisa kwamba tunaenda suluhu, lakini mwisho wa siku kaingia, amebadilisha mchezo na ametusaidia pointi 3. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba hata kwenye game ya Simba ataperform. Ila goli la Yanga haliwezi kufungwa na Tariki, litafungwa na mtu mwingine.
Tusubiri tuone, mtazamaji wa MCL Digital. Yako mengi yanazungumzwa kuelekea mchezo huu. Nafikiri dakika 90 za uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam zitaamua kama ni Yanga ama Simba ambao wataibuka kidedea.
Yanga yo Yanga.
Yanga yo Yanga.
Yanga yo Yanga.
Yanga yo Yanga.
Jamani Yanga.
Yanga Afrika tumependa wenyewe. Hata Dodoma tutakwenda nayo. Twende hata Mwanza tutakwenda nayo.
Subscribe MCL Digital.